Sema dakika moja ni zaidi ya Mungu akiwa na wewe akikufundisha miaka 1000. Ikiwa unafungua masikio yako na kusikia kile Mungu anachosema, haijalishi ibada ama ujumbe unaweza kuwa ni wa dakika chache, hata ni wa dakika moja. Basi siku moja tulienda kuhubiri sehemu za Likoni na tukawa tunataja Roho Mtakatifu. Kumbe tulikuwa tunataja Roho Mtakatifu na tulikuwa tumeongeza kimwili. Tukafundisha, tukaambia watu, hebu simameni tuombe. Tulipoomba namna hiyo, Roho akashuka, watu wakaomba. Tukienda kuangalia ni 2 hours. Tukasema basi wacha tuna hiyo ni saa 3 ya usiku. Tusema wacha basi tufunge ibada. Inueni mikono yenu. Bwana Yesu, wakabeba na kuangalia ni saa 5. Tukasema sasa wacha sasa, manake imefika saa 6, wacha sasa tufunge ibada. Fulani, hebu tufungie ibada. Inueni mikono. Bwana, katika jina la Yesu. Mungu akafunulia mtu mmoja akasema sasa vile watu wametulia, akasema kila mtu achukue begi yake na aende nyumbani. Hivyo ndivyo tulivyookoka. Hivyo ndivyo tulivyookoka. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa hekima. John ametaja technology. Na ulimwengu mahali ambaye tumefika, si mzazi si baba atakayesaidia mtoto. Simu hii ni simu nzuri, lakini inaweza kukupeleka moja kwa moja mpaka ukaingia jehanamu na ukakaa jehanamu na ukakaa hapo milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu katika simu hii kuna vitu vingi, vitu vingi vya hatari kwa macho yako, vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa ni kama kupe, ananyonya kile kitu kiko ndani na unakuta kwamba hata sima hauwezi kuombea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Paul anasema katika siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Sina muda wa kueleza hatari nini, maana kila mtu anajua hatari. Itakuwa nyakati za hatari, maana watu wataacha njia nzuri. Huu ni baba yangu, ninastahili kumtii. Fulani uko wapi? Wewe dadi nayo na mambo yako. Yaani watu wataacha kile kitu kizuri wanakijua na kushika mambo yao. Daniel anasema nyakati za mwisho vile vile kutakuwa na kitu ambacho kinaitwa knowledge explosion. Na wakati knowledge inapanda juu, mambo inazidi kuja juu na technology inazidi kwenda juu, na kitakacho kuokoa ni kile ulichosikia kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alinena na wana wa Israeli katika Yeremia mlango wa 2, akasema, Israeli, mimi nilijua wakati mimi nilipokuwa nikiwachumbia, nikiwarushia mistari, nilijua niliposa mtu mzuri. Yeremia mlango wa 2. At the time of your espousal, nilikujua kama mtu ambaye hana dosari. Na Mungu katika mlango huo wa Yeremia mlango wa 2 akarudi akaambia nenda Yeremia, nenda uambie wana wa Israeli wametenda dhambi mbili peke yake. Wamenisahau mimi Mungu niliyowafanyia ABCD. Na wameanza kuunda vitu vyao, hata kutengeneza birika zingine zimetoboka. Na wakijaza maji ikimwagika hawana habari kama maji imemwagika. Ni Yeremia mlango wa 2. Ukisoma hapo utakuta kwamba Mungu anaambia wana Israeli kupitia Yeremia, wana wangu wa Israeli wamenitenda mambo mawili na wametenda dhambi mbili. Dhambi ya kwanza, wamenisahau mimi Mungu niliye msaada wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni vizuri kuhakikisha maneno haya. Ni vizuri kuhakikisha maneno haya. Maana hayo mambo imesema hapa na Reverend na Bishop si maneno yao, ni vile Mungu alipenda masikio yako, physical eyes na physical ears. Hiyo ndiye alipenda usikie, si shida iko katika hayo mambo. John amesema knowledge ama technology. Wewe ulichukua teknolojia namna gani? Mtanzania asema neno likizungumza inabidi wewe ujaze mwenyewe. Maanake unajua hatari ya technology na uzuri wa technology. Na technology ni nzuri. Maana wakati mwingine hakuna haja nitoke nyumbani kwangu niwe nakimbia ninakata jasho. Kuna uwezo wa kupiga simu, Reverend, uko wapi? Niko nyumbani. Kuja. Niko na uhakika ako nyumbani na nimetumia teknolojia. Kuliko ile wakati ya zamani, hata unasema naenda kwake anipeleke mahali, nifike nyumbani kwake, nilikuwa nataka iwezekana unipeleke mndani. Ai! Sasa mbona hukuniambia na tulikuwa na hata mimi niko na mambo yangu. Huo msaada umefeli ama hujafeli? Na makosa ni ya nani? Teknolojia ni nzuri, lakini teknolojia ni mbaya. Hebu sikilia kitabu cha Yeremia mlango wa 2 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata uko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa watakatifu kwa Mungu, malimbuko ya kwanza, malimbuko ya uzao wake. Wote watakao mla watakuwa na hatia, uovu utawajilia, asema Bwana. Huo ulikuwa ni ujumbe, na ujumbe huo haukuwa ni mzuri. Maana Mungu alianza kusema, nilikujua wakati ulipokuwa ukinifuata jangwani, tumbo linakata, unaona njaa, unalia, mimi Mungu naleta mana. Israeli, kazi yako ilikuwa ni kupakia chakula na kuangamiza ndani ya tumbo, lakini hukujua mchango wa kuni, mchango wa moto, mchango wa maji, au kujua chakula hicho kimepikwa kwa njia gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu linaendanga na ufunuo. Na mstari huo wa 13, Mungu azungumzi sana, anasema kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Hebu maovu mawili tu, maovu mawili tu isababishe watu wapate hatari kama hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesoma hapo mlango ni wa pili wa Yeremia na mstari sasa nimesoma 13. Kwa maana watu wangu hawa, sio watu wangu wale, ni watu wangu hawa. Yeremia ambaye watu wangu hawa wametenda maovu mawili. Ovu la kwanza, ila Bwana libarikiwe sana. Ovu la kwanza, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo mawili ilisababisha wana wa Israeli wapatikane na shida yote iliyowapata. Hata Biblia inasema kuna siku moja waliamuka, wana wa Israeli walipenda usherati sana, watu 23,000 wakaanguka, wakawa mizoga katika ya. Nataka niwaambie kama kuna watu wanaishi nyakati nzuri ni mimi na wewe. Kama kuna mtu anaishi wakati mzuri ni wewe. Nyakati za zamani ulikuwa ukitenda dhambi, baadhi ya dhambi zingine watu wanatenda, na kwa sababu hawaonekani na mtu wanajipodoa na wanakaa ni kama malaika. Lakini nyakati za zamani dhambi hiyo inuse na inuse ndani ya masikio, ulikuwa unapigwa mawe mpaka tunaunda mlima mwingine mkubwa kuliko Wasagara, na mambo yako inasahaulika. Tunaishi nyakati za neema na teknoloji ipo, lakini hakuna teknolojia itakayefua dafu kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike, vijana wa kiume na wa kike, wa mama na wazee wote. Hakuna teknolojia itakayefua dafu katika miili yetu ambaye ni hekalu ni Roho Mtakatifu anaishi ndani ya miili yetu. Na hiyo sio kiri la purulo, ni kiri lako mwenyewe. Mimi ninapomjua Mungu, nilijua Adamu wa kwanza jinsi alivyoumbwa, na shetani akaja na roho nyingine akampaint, na katika ile paint hiyo rangi ikapendeza sana. Na wakati shetani anapaint mambo fulani ndani ya moyo wa mtu na ndani ya maisha ya mtu, hata kama ulikuwa unaomba, unafifia kuomba, maana kuna sikio ila nje limepata kitu chenye nguvu ikapuuza sikio ya ndani, na ukajikuta ukienenda vile ambavyo haitakikani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni vema wale walikuwa ni wana wa Israeli. Wewe umemsahau Mungu kivipi? Kutoka Jumapili tulipokuwa mahala hapa, je, Umesoma milango mingapi ya Biblia? Umesoma mistari mingapi ya Biblia? Umeombea nani na nani na nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana hayo ni majukumu yako. Biblia inasema kitabu cha Zaburi 25 na mstari wa 14, siri ya Mungu inakaa na wale watu wanaweza kuweka siri. Unajua kuna watu wakipatia siri wana uu mwingi. Kuna mtu akijua kitu anakuwa hata BBC haifiki. Lakini Biblia inasema siri ya Mungu ina wale wanaoweza kudumisha siri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi nyakati za hatari na masikio haya inapokea. Kwa nini mimi nikusukume uombe na Roho Mtakatifu uko ndani yako? Kula ndiye kunaitwa kufaili. Manake mtu mwenye mwenda wazimu ambaye lineage yake ni ya wazimu, hata ukimkuta akila kwa mapipa hajui hata vitu kama vimeoza, hata kama ni kuku imetupa bye bye, anapakia. Lakini wewe mwenye akili timamu jaribu kunusa, uone ule muharo utakuwa nao, hata vingine hautafika hospitali. Jaribu hiyo chakula kinaliwana na wenda wazimu, jaribu hata kunusa hivi. Yaani ukiwa na akili timamu hiyo kitu kilijaribu kuingia kwa tumbo lako ndio. Lakini mtu ana wazimu manake amefanya kazi under influence. Si ye akila, ni mapepo ikila ndani yake. Anapakia chakula, anapakia chakula. Is two. Akagonga gari ya mtu ikiwa barabara, gari ikaroa. Manake ni pepo anaishi ndani yake. Tunaishi nyakati za hatari, watumishi wa Mungu. Tunaishi nyakati za hatari na tunaishi nyakati mbaya. Na technology, for your information, haiwezi kupungua. Technology sasa ndiye inapanda. Na technology sasa ndiye imegain momentum. Na technology ndiye sasa utaenda kuona matokeo ya technology na consequences zake, na wale watakaoponyoka ni wale walioitwa kwa jina la Bwana. Maana Biblia inasema ikiwa if only people called by name can pray na kuacha dhambi zao, mimi Mungu mkiwa mbinguni I will heal their land. Ikiwa watu wangu wanaoitanishwa kwa naitwa John Mwachofi, ikiwa unaweza tembea kama Reverend Mwachofi Marenga anatembea, hata ukitembea, kwani wewe ni mtoto wa Reverend Emmanuel Marenga? Kwa nini? Si tabia nimeona na yeye. Na umejua, hey, na mimi kweli umenijuaje mimi ni mtoto wake? Maana yale mambo unatenda ni yale mambo ambayo inastahili. Hata Yesu alikuwa na kiwango hicho. Yesu akasema, yale ambaye nimeona na macho yangu kwa Baba, hayo ndiyo natenda, na kile nilichosikia kwa Baba, hicho ndicho ninachosema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akaambia Yeremia, watu wangu si ati wako na shida kubwa na si ati wako na matatizo mengi. Watu wangu ni kana kwamba hawajui mimi ninawajua kutoka upozo wao. Siku ile uliokoka, siku ile ulijazwa na Roho Mtakatifu, siku ile ulibatizwa na Roho Mtakatifu, siku hiyo Mungu anajua. Na Mungu wetu si kama wanadamu. Ati Reverend, Mungu amekuonyesha nini juu yako? Mungu ategemee hiyo. Mungu anakwambia wewe mwenyewe. Maana nyakati za kale Mungu alinena na Waisraeli akipitia kwa manabii, lakini nyakati hizi za mwisho, in this last time, the time and the age we are in, God is speaking to every individual through his only begotten Son. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wana wa Israeli, mstari huo wa kwanza, neno la Bwana likanijia kusema. Tangu uokoke, neno la Bwana limekujia mara ngapi likisema? Si kwa watu wengi, kwako wewe na kwangu mimi. Neno la Bwana limekujia mara ngapi? Katika usichana wako, katika uvulana wako, katika umama wako, yani neno la Mungu lilikujia mara ngapi likizungumza na wewe as individual, in a certain behavior, in a certain attitude, in a certain negative? Neno la Mungu. Unajua Roho wa Mungu anaweza kuongea na sauti kubwa. Hata tukiamua pamoja, wapendwa, Mungu anasema tukae salama, na Mungu anasema tujilinde, na Mungu anatupenda.
Hiyo inatosha. Na Mungu vile vile anaweza kuambia Yeremia, nenda ukalie masikioni mwa hawa watu na uwaambie kwa sauti kubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anasema hivi, ukisema Bwana asema hivi, nakumbuka hisani yako, upendo wako wa uposo wako. Ikiwa Mungu mwenyewe akiwa ni muumba mbingu na nchi, anaweza kulia na kucomplain na kuuliza wana wa Israeli, kwani ni makosa gani mmeona ndani yangu? Ni shida gani mmeona ndani yangu ili mniache? Ni makosa gani niliyotenda ili mniache? Ili mjichimbie mabirika mengine ambaye hayawezi kuoa. Ikiwa Mungu anaweza kujishusha kiwango hicho na akalia kiwango hicho na akataka kujua ni makosa gani tumeona ndani yake, ni tumemwacha. Mungu ikiwa anaweza kujileta katika hali hiyo na akauliza, na mara akasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Je, Israeli ni mtumwa? Kwa njia ya swali. Je, ni mzalia? Ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbona amekuwa mateka? Haya ni maswali Mungu ameuliza. Wanasimba wameguruma juu yake, wametoa sana sauti zao, nao wameifanya nchi yake kuwa ukiwa, mji wake, miji yake imeteketea, haina watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya mambo tulifundishwa Jumapili kwa wale tuliokuwa mahala hapa na tukajua Reverend alikuwa anasema nini. Huyu mtu aliitwa Nehemia. Kwa mfano sasa Reverend hapa ni president wa Kenya na ni mkubwa wa Kenya, na mimi ninafanya kazi katika ofisi yake na anapenda divai na kila kitu. Ninajua kampuni zote zinatengeneza divai. Kwa hiyo ni wajibu wangu kila kampuni ikileta divai, mimi kabla hiyo divai haijafikia mfalme, mimi niigonge kama ina sumu nife, ili mfalme ajue ataendelea namna gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Nehemia. Na Reverend akaenda mbele na akasema, siku moja huyu jamaa alizoea kuwa na tabasamu. Unajua kuna watu wengine hata si lazima acheke uone meno yake. Yaani kuna mtu ameumbika hata akikaa namna hii ni kama anacheka ndani ya moyo. Yaani kuna mtu ambaye anakaa kama anacheka. Hata kuna watu wengine ukienda pale unasema ai fulani amekufa. Ukienda kupata pale mmoja anasema yaani anakufa akicheka. Hata unaweza kusema hapana, ati mnasema amen hai. Kwani si mimi nimeona kama anacheka. Ukiangalia uso wake una portray kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi ndugu yake Nehemia na wazee wengine walisikia Injili na kuona ukuta wa Yerusalemu na milango yake vile imechomwa na madirisha ikaning'inia. Sema ai, mahali ambayo tumefika, Nehemia yuko katika ofisi ya mfalme gavana. Wacha tuende tumujulishe ripoti hii. Nga. Wakafika, na walipofika mbele ya Nehemia akatega masikio, na mwisho wa hiyo maneno uso wake ukaharibika. Uso wake ukaharibika. Ikafika wakati wa mfalme kutaka divai, akaenda akatafuta tabasamu katika Nehemia, akaona mfalme bila kuelezewa, akamuuliza Nehemia, ni kitu gani iko ndani ya moyo wako? Mimi sina shida. Hakuna shida. Sina shida. Nehemia, una shida gani? Maana sijawahi kukuona ukiwa umeharibika namna hii. Akafungua moyo wake, akamuelezea vile ilivyo, ndiye akamuuliza, na unataka nini?
Ikiwezekana barua nikiingia kwa forest nifyeke ile miti inahitajika. Barua na cheki nikienda mahali popote nipewe mahitaji yote inayohitajika, simiti na kila kitu chochote kinahitajika. Mfalme hakusema haiwezekani, alimpa. Alimpa. Unajua shida na ile kitu ambayo tunataka kuwa nayo ni uhusiano wetu na Yesu. Maana kama Nehemia alikuwa na uhusiano huo na Artaxerxes, na akaweza kusikilia kilio chake na akamuhurumia, maana aliona tabasamu yake inapotea, na akampa kile kitu kinachohitajika. Mungu anasema watu wangu Israeli hawa wamenitenda maovu mawili. Kwanza wameniacha mimi Mungu niliye chemichemi ya uzima wa maji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaishi nyakati ambaye tunaweza kumsahau Mungu kwa tabia zetu, kwa matamko yetu, kwa chochote kile. Hata kama vile Bishop amesema, kwako wewe unatoka ndani ya nyumba. Hapo nyumba hiyo rumu unalala ni ya wazazi. Kile kitanda unacholalia hakuna sumni hata yako. Blanketi unayofunika hakuna. Lakini unachomoka hata bila kusema unaenda wapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu lasema hawa walitenda maovu mawili. Kumsahau. Ni wajibu wako na ni wajibu wangu. Tangu mambo haya ianze last year mwezi wa 3, kila mmoja mwokovu kwa asiye mwokovu anayeinua mikono kusema oh, rama shakala baba baba baba, bado anaendelea kuamplify corona. Amenena na ndimi, ameomba, lakini ndugu, hata pamoja na kwamba hii corona inatupeleka mbali, hii corona inatupeleka mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu mwili huu ni mwili ambaye una shida. Tumezoea hata mkiwa shule unaweza kuuliza mwanafunzi hapa, what is your destiny? Akafikiri na muuliza unataka uwe na nini? Destiny, it is not a place we are going, it is a journey we are undertaking. Bwana Yesu asifiwe. Destiny is not a place like from Voi to Mombasa. Hivi vile unatoka Nairobi, destiny yako ni wapi? Ni Mombasa. That is wrong. Unatoka Nairobi unakusudia kufika Mombasa. Destiny, when we talk about the destiny, it is a journey we are undertaking. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe ni Mungu wa ajabu. Akasema watu wangu hawa wamenitendea maovu mawili. Kusahau Mungu huo ni uovu, na kutotenda kila Mungu anatenda huo tayari ni uovu. Kwa njia gani? Wamemsahau Mungu, wakajua Mungu ndiye ako na chupa ya maji ya uzima. Sema hii si nzuri, mimi naona sasa niende nunue dramu yangu nyeusi niwekange maji yangu pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kujichimbia. Hata Reverend amesema hapa wakati mwingine maji inaisha. Angalia maji kuisha, kutopata maji kwa wakati unaofaa. Kuna mtu anayetumiwa na pepo na hataki kujua hiyo mita itembee isitembee, wanakuletea bili na unalipa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni hatari kumsahau Mungu na ni hatari kutotenda kile Mungu anachosema tufanye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kile kitu muhimu katika ulimwengu huu ni kuhakikisha you master factors for developing and releasing your potential. Jina la Bwana libarikiwe sana. You master. Jina la Bwana libarikiwe sana. You master. It is a personal issue. Factors for developing and releasing your potential. Information wakati mwingine huwa ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Information wakati mwingine ni mzuri sana. We must read information that is a specific area of your purpose. Information is the foundation cause for your potentials. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Habakuku mlango wa 2 Mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema vizuri, write your vision. Write your vision. Kama vile Reverend sasa amechukua kakalamu, write your vision. Aisemi, asiambi write your visions. Biblia inasema write your personal vision. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vision remains a blueprint. Flight plan showing how the journey is going to be. Statement of purpose. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vijana mlio mahali hapa, mfungue masikio yenu. Kama hauna vision in your life, yani si lazima hata mambo mengine ukiwa kuna kitu ambacho haujaperform vizuri. Angalia hao masomo yote iwe ni nani, na ili somo ambayo haujaperform vizuri, ni maombi yangu kwanza kuwe na huzuni katika moyo wako. Hii imetoka tokaje hapa na imeingia ingia. Kwanza uchukie hiyo, na ukichukia utaanza kucultivate ile potential iko ndani yako. Lakini ukianguka hesabu, hii ni kawaida, mimi naangukanga hesabu. You will never help yourself. Mimi si mzuri na physics, hata hiyo mimi sina haja na. Si ati wewe si mzuri, physics inahitajika. Hata kama hautakuwa daktari, kuna ile mambo ile inaitwa common sense. Na sijui kama unaelewa wakati ukisema common sense. Common sense, kuna watu ambao hawatumii common sense na wako na miaka zaidi ya 50, lakini common sense wawe wameshikwa na safari, wameenda kwa ghafla. Lakini sasa mtoto asikie njaa, nasikia njaa, hana kwa meza, si ni chakula, akule. Yani common sense ile ambayo kuna mambo ambaye unaweza kujifanyia na wala si lazima ufanyie. Kuna mambo mengine unaenda ukaangalia, lakini from common sense ile inatumikanga na watu ambao hawajaenda shule na watu wameenda shule, unatumia hiyo common sense, ukiongeza akili ya Mungu, you are totally done in whatever you are doing. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtoto mdogo anaweza kumwacha mahala na asikie jana kuwa hakukuwa na kitu. Hebu si ati mtoto ni mtukutu, haenda atafutie chakula na mama amechelewa, sasa sijui tutakula nini. Kile utapitana nacho, manake ni njaa inakuma, iwe ni sukari ya mama, utafungua na utaipakia, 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 utaipakia. Lakini kwa sababu wewe ukuli sukari kwa njia mbaya, mama akija sasa, nani amekula sukari yangu? Hata mimi si mimi, si mimi, si wewe. Na hii ni nini? Hiyo si sukari. Sasa kwa mama mimi, unajua niliangalia nikaona hakuna chakula, nilikuwa tumbo ilikuwa inakata. Oh, atajua maana alitoka na wakati ambaye hakujipanga vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, ni vizuri kuishi katika information. Vision is a blueprint. Flight plan showing how the journey is going to be. That is a statement of purpose. When written, it will inspire the readers to action. Tunapotoka hapo tunaingia vitu vingine vinaitwa goals. Goals, you draw your goals short and long term. Hivi vijana wakati mwingine sasa mko shule na shetani anaanza kukudanganya, hata hapa mimi sina shida. Kwetu mimi hata sasa hakuna shida kufanya hii. Kwetu kuna ABCD, kwetu kuna ABCD, kwetu kuna ABCD. Ni lazima mambo haya upange short na long. Kuna wakati unafika, mimi nitafika kama miaka 20, 30, 40, 50. Mtu wa miaka, lakini imagine at the age of 50. Wewe lakini wewe dadi unakaaje? Unajua kiatu yako imepasuka. Unajua sasa niko na hivi. Dadi wewe unajua namna gani? Cyprian. Hai mami, unajua namna unajua hii damu imepasuka. Unajua sasa hivi wewe mami unakaa namna gani? Yaani katika kudraw zile goals zako ni lazima uelewe kunyonya na kuamua vizuri kile kitu wazazi wakuna wanakutendea. Manake from 1 to form 4 that's 4 years. University is either ikienda sana ni 3 to 5 years. Inategemea na course gani. From there, what you wanted to achieve in life minus your parents, Minus your pastor ambaye amekufundisha mambo ya kiroho. Ukienda ukijikuta Saudi Arabia mahali ukisema habari ya Mungu, mambo ni mawili, either kifo ama ni. How will you survive? Utasurvive namna gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. So ni vizuri kukaa kama vile Habakuku ameambiwa. Tusionange kitabu cha Habakuku ni nabii tu minor prophet. Anasema write down your vision. Hili hata kama kuna mtu anaona kile unachofanya, hata kama umepungukiwa na kitu, akichimoko wake kwa mfuko, oh, 1000 ulikuwa umekosa, shika hii. Kwa sababu ameona ile vision yako na kile unachoandika na kile unachopasua. Lakini kuna wakati mambo haya, vision yako kama haitakusaidia, haitasaidia mtu hawaye yeyote. Jina la Bwana libarikiwe. Proverbs chapter 12 verse 11, Biblia inasema hivi, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Hiyo maandiko naelewa namna gani? Alimaye shamba lake, it is not a family garden, it's not a family shamba. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Jina la Bwana libarikiwe sana. The moment unapoelewa chochote kile unafanya, it is for your personal betterment. Hiyo ndiyo tofauti tu. Bwana Yesu asifiwe. So hapa Biblia inasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, mbali atafutaye mambo ya upuzi hana ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So kwa vijana ambaye sasa mko shule, kile ambacho wewe ulikusudia uwe at the end of the day, hiyo ni shamba lako unailima. Na vile unailima hiyo shamba kulingana na ile vision yako vile umeandika, itategemea kama utakuwa na chakula tele ama kama utakuwa na nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana hapa Biblia haisemi in plural, inasema your personal input determine your output. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani vile unapoingia, achana na shamba kama lile la wale nyumbani. Chochote kile unachotenda, jinsi unapojichukulia. So Biblia inasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula kingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbali afuataye mambo ya upuzi hana ufahamu. Ufahamu wa nini? Kwamba baada ya maisha hayo atakuwa nayo, baada ya kile anachofanya, kuliko kuingilia hilo kwa udhabiti. Yaani unafanya mambo lakini you are not doing them with the whole of your heart. Unafanya kitu ukichukua picture kamera ya kwenu kuko namna gani, unasoma shuleni na unapiga picture na unaileta. Hata mimi nisipo perform masomo ai, hata sasa hii ni mzuri kwetu kuko hivi. Unasoma unapiga picha, hata kama mimi kama si kuomba, dadi ni reverend, mami ni bishop, hata nisipoomba ataniambia. That is wrong. That is wrong. Alimaye shamba lake hatakuwa na chakula kingi. Hii tabia ya kusema ndugu uliokoka lini? Hata mtu hajui siku aliokoka lini. Hai, mimi nilikuta mami akienda kanisa ya sike na babangu, hata mimi nikaanza. Sikuulizi hivyo, na kuuliza uliokoka lini? Hiyo si nimekwambia hii ndio kanisa ya mama. Kanisa ya mama ama kanisa ni ya Kristo? Sasa mtu ambaye hawezi kujua aliokoka lini na mtu ambaye hawezi kujieleza, alimaye shamba lake mwenyewe atakuwa na chakula tele. Mbali afuataye mambo ya upuzi, huko unasoma na ile bidii inayotakiwa kufanya haufanyi. Kama ni kitu ambaye haujaelewa, huwezi kufaisi mwalimu kweli, na ukamwambia mwalimu, naomba urudie hii, sijaelewa, uone response ya mwalimu itakuwa namna gani. Profession ya walimu wote duniani ni kutoa ujinga ndani ya watoto na kuingiza werevu. Profession ya walimu ni kuweza, huyu mtoto nilimsomesha na nimesikia sasa yeye ndiye minister.
Hiyo ndiyo furaha ya walimu. Na kwa sababu watoto hawapendi kusoma, wakilinganisha environment ya nyumbani, shetani anapata mwanya na anakalia. Na unaanza kufikiri mtoto hawezi. Watoto ni werevu na hakuna mtu mjinga katika ulimwengu. As long as ulienda shule na hukujua kuandika. Kwa mfano sasa kama Joshua, how are you? How are you?
Fine.
Sasa huyu hata ukimuuliza fine ni nini hajui, lakini sasa ana msingi wa fine.
I'm fine.
I'm fine. Lakini sasa ukimwambia hebu tueleze unamaanisha nini, utampatia kazi nyingi. Anajua ameulizwa swali how are you na amesema I'm fine. Sasa ukizidi kumuuliza hiyo ni mambo yako. Si ana age ule, si nimekwambia I'm fine. Kwani unataka nini? Unataka nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. So the same thing applies kwenu nyinyi wanafunzi. Mnapokuwa shuleni, chochote kile unachofanya it is for the betterment of your life. Na unapofanya na hii, wakati mzazi wako atakuwa akikuona akiwa na miaka 100, akiwa na fimbo namna hii, akisikia na hiyo gari na guruma hapo na nani, si yule mtoto wako ule anafanyanga huko Amerika. Oh, amekuja. Oh, unaendeleaje? Ninaendelea vizuri.
Hiyo sauti pembeni yako.
Yaani chochote kile unachofanya, ikiwa uliandika vision yako na ukaielewa na mwalimu akaielewa,
Leta nijaribu.
shida nyingi hawezi kuwa nazo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anaposema enyi wanafunzi mlio miongoni hapa, Mungu anaposema hamtakuwa mikia, mtakuwa ni vichwa. Kwa wale wasomaji wa Biblia, Mungu anaposema hiyo hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Ni nini iko hapo mbele? Kama unaweza guess. Wacha hiyo. Yaani Mungu anaposema hamtakuwa mikia bali mtakuwa vichwa. Ni nini kinafuata kama msema hiyo kwa sababu ya time. Biblia inasema huu ni Mungu. Hamtakuwa mikia bado bali mtakuwa vichwa. Full stop. Full stop means hakuna mjadala. Hakuna mjadala. Yaani Mungu anasema hamtakuwa mikia bali mtakuwa ni vichwa. Full stop. I the Lord has spoken. Sasa shida inabakia kwangu na kwako kutenda kile kitu kinachotakikana ili mimi nitenganishwe na mkia nikae kwa kichwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. So utakapoelewa vision yako, maana kama haujaelewa vision ambaye sasa hiyo ni kama blueprint ya kufly mahali unaenda, utakosea barabarani. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Wapendwa wangu, jambo la mwisho, mentorship. Kama nyinyi kuna watu ambaye wako na bahati, ni nyinyi wanafunzi mlio mahala hapa. Mentorship. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kulingana na kitabu cha Wagalatia mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 8, mentorship will lead you to your potentials and learning from those who have been there before you and avoiding the mistakes they made. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama babako hajawahi kuwa na PhD, usianze kumvile. Sasa vile amekuwa ni source yako ya kudraw pesa, unalipa ukipursue PhD. Sasa wewe ni lazima ufanye bidii, usije ukakwama pamoja na yeye, usije ukakwama pamoja nami, tusije tukakwama pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. So mentorship ni kitu kingine inataka ikuingie. Learning from those who were there before you. Being careful not to make mistake which they made. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Mwokozi. Those who do not undergo mentorship takes longer to reach the place required.
Amen.
Mara nyingi hapa Bishop anasema katika makanisa yote ya Holy Spirit ni lazima Milango. Hakuna kondoo itachinjwa. Uone Pastor Reverend Mwachofi ama Pastor Musyoka akija na ile ni isop ilikuwa inapaka kama kwa mlango. It is a personal issue. Na tuzungumzi damu kama hii karatasi imewekwa hapa. Madhabahu ya moyo wako ikivunjika, barabara hiyo yako imevunjika.